Tu yule mfunga madishi yule Azamu. Maana ningesema mfunga madishi, lakini ukiangalia na mfunga madishi Tanzania hii ni Azamu. Sasa ukiangalia kwenye msimamo wa ligi, kabla hajasimama ligi mzunguko uliopita, tuliona Azamu alikuwa nafasi ya kwanza, mimi nilikuwa nafasi ya pili, Simbilisi mtoto wa muda alikuwa nafasi ya tatu. Lakini nilipoenda kutoa sare kule Kagera kule nikaongoza ligi. Nikaenda nikamdunda nani, nikaja nikamdunda nani Dodoma Jiji nikaongoza ligi. Nikaja nikamdunda Mashujaa mkopesha mabeseni nikaongoza, lakini watoto wa Mudi mama wameshinda dhidi ya Kagera nani wakopesha mabeseni nani wale? Waha.
Ndio.
Wako pale pale. Wakaja akashinda na Geita Gold. Wako pale pale. Wakaenda kutangaziana mnada wa juisi kule Mwanza kule, mtu na shoga yake Azamu wako pale pale. Wakaja tena kakabonda
Sawa, ikatokea leo umefungwa. Kumbe sababu gani leo ukafungwa?
kwa timu hii mbovu ya wakusanya mapato hii.
Ndio.
Nikifungwa mimi nikiwa kama rais wa hehe wote Tanzania niitwe Bobby. Nimekwambia leo achomoki shehe. Afu uwanja mimi sijawahi atakuja. Ila niite Bobby.
Ukifungwa tukuite?
Nimekwambia hivi KMC leo anaingia. Kwanza ili chocho la Yanga kwamba tunawekaga zile kwamba ili chocho wapitaji, ila ukikatiza tu baba tukikosa kosa tano. Kwa sababu kwanza sisi waga tunamtibu kulingana na mtu anasema kwamba domo laponza kichwa. Kilichomponza siku ile Chamanzi. Huyu KMC msemaji wao mdomo ulimponza. Christina nani Mhagama alisema anaitaka Yanga, tulipokwenda tukamdondosha container la magoli. Sasa kuna msemaji mpya ingawa zamani yupo huku, ila yule babaji sana kwa sababu anatujua sisi tabia zetu. Ukizungumzia mtu anayepiga mtu mpaka wanafarakana Yanga Simbilisi yule walikuwa wana ugomvi, unaona ndio mdunda mpaka yule nani Robert mwenye jina jepesi kama Mgogo yule kocha wao wakamgudulia mbali. Christina Mhagama naye tukamlamba tano wakamgudulia mbali. Kwa sisi ni maprofessional wa kuwagonga watu kama hawa. KMC huku kaja kukusanya mapato ya mlangoni, sio pointi tatu muhimu, konti na sichukua mimi kidume mimi shehe. Yaani unajua ule msemo kwamba mchimba shimo mwenyewe kajifukia mwenyewe, sasa acha isome namba. Ataisoma namba ndani jamhuri humo.
Tuimbie wimbo wa mara ya mwisho ule pale ambao umemtungia KMC.
KMC. Tumetoka mbali, tumemfuata mchumba. Tumetoka mbali, tumemfuata mchumba.
Sasa rais wa Hehe, ile issue ya Mahehe ya majini ile ikoje ile?
Majini gani?
Si mnamtumia majini Mayele?